Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Kama unakumbuka siku za hivi karibuni kwenye kijiji cha Kivava kinachopatikana kwenye kata ya Mahurunga, wilaya na mkoa wa Mtwara, ndugu zetu hawa wamepata maafa ya kuingiliwa na maji kwa maana ya mafuriko na kuweza kuathiri miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na nyumba zao, lakini pia hata mashamba, na wakajikuta sasa wanakimbia maeneo yao na kwenda kupata hifadhi katika eneo la shule ya msingi ya Kivava. Leo Faida Online TV tumefika tena kwenye kijiji hiki kwa ajili ya kuweza kuona hali jinsi ilivyo mara baada ya wananchi hawa kupatiwa misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na msaada kutoka kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pamoja na viongozi mbalimbali ambao walifika hapa na kuweza kuwasaidia wananchi hawa wa Kivava. Tumekuja kujionea hali ilivyo kwa sasa mara baada ya mafuriko kuondoka, hali ya chakula ipoje, lakini vipi kuhusu swala zima la mazao yao ambayo kwa kiasi kikubwa yameharibiwa na maji. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Lakini hapa niliposimama kama unavyoona nyuma hapa ni moja kati ya makazi ambayo tayari nyumba hii imedondoka mara baada ya maji kuvamia maeneo haya. Na mtazamaji, saa hii nimekutana na moja kati ya wakazi wa hapa Kivava ambao tutakuja kuzungumza naye atuambie hali ilivyo na yeye ameathirika kiasi gani. Anaitwa Isa Mdengeleko. Bwana, kwanza pole na matatizo.
Asante sana, nashukuru.
Tuambie wewe umeathirikaje pengine kutokana na mafuriko haya?
Bwana, mimi nimepoteza nyumba zangu mbili, ambayo moja ilikuwa ni kitongoji cha Kivukoni, lakini pia nyingine ilikuwa ni kitongoji cha Sokoni, zote zimeanguka kwa mafuriko ambayo ya maji yametokea.
Okay.
Ndio.
Kwa sasa hivi maisha yako yapoje mara baada ya nyumba zako zote kuharibika?
Sasa hivi maisha yangu ni magumu kwa sababu bado niko na familia ya watu sita, lakini bado naishi sehemu za watu. Kwa hiyo bado ni changamoto kubwa, wewe uwezo na familia yako watu sita, bado kaenda kumpa mtu mzigo tena ambaye ana familia yake tena, ni changamoto kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo bado naishi, lakini hali sio mzuri kwa kweli.
Hali ya mashamba pengine ipoje?
Hali ya mashamba nayo ni mbaya kwa sababu mara nyingi sisi huwaga tunategemea shamba. Kilima unapata mazao ndio yanakusaidia. Kwa sababu tunalima kwa misimu. Kila msimu unaokuja tunakuwa tunapandanisha. Kwa hiyo hali hii ilipotokea ina maana mashamba yetu yote yameliwa na maji. Lakini hata hivyo kuna vyakula ambavyo vilikuwa ndani vyote vimechukuliwa na maji. Kwa hiyo bado hali ni ngumu na njaa kali sana.
Naam, mtazamaji, bado tunaendelea kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya hapa kijiji hiki cha Kivava, na sasa tumekutana na mama ambaye pia tunataka tufahamu historia ya maisha yake baada ya mafuriko na mpaka sasa hivi hali ipoje. Habari za leo?
Nzuri.
Salama. Unaitwa nani?
Hadija Zohoro Mtendaji, mkazi wa hapa Kivava, kitongoji cha Sokoni.
Mkazi wa hapa. Natamani kujua wakati mafuriko yanatokea uliwezaje kujiokoa?
Niliweza kujiokoa kwa kuvuka, tukiogelea, kutuvusha vijana maboti. Tunaomba msaada wa chakula tusaidie, kwamba makazi kwanza yamebomoka. Mimi mwenyewe nyumba ni kidogo mzima, napata kujisaidia. Mama mzazi amebomokewa, ndo namtunza ndani mwangu na familia ya watu 6 ndani mwangu nao.
Naitwa Mohamed Kikoti. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Kivava, kitongoji cha Sokoni.
Ndio.
Na mimi pia ni mwathirika katika mafuriko haya ambayo yametokea katika eneo hili.
Tuambie umeathirikaje?
Kuathirika kwangu ni kwamba kwanza ni nyumba yangu. Nyumba kubwa imebaki, lakini nyumba ya nyuma imebomoka, ina maana mabanda matatu yameporomoka.
Okay. Na pengine hali ya chakula ipoje?
Hali ya chakula ndio hakuna chakula kwa sababu vyakula vyote vilivyoko mashambani vimesombwa na maji.
Ndio.
Unaona? Kwa vile hali ya chakula bado ni ngumu sana.
Una familia ya watu wangapi?
Nina familia ya watu 7.
Kwa hiyo unaishi nao vipi kwa hali jinsi ilivyo kwa sasa?
Kwa sasa namna ninavyoishi nao ni kwa sababu ya misaada ya serikali itolewa, lakini pia kulikuwa na msaada wa mahindi ambao kwa mimi nimepata takriban kilo 64 za mahindi.
Za mahindi.
Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kuishi kwa utaratibu huo, kwa chakula hiyo.
Bila serikali kutoa msaada huu, mngeishije?
Kwa kweli angejua Mwenyezi Mungu, lakini namna ya maisha kwa kweli angekuwa magumu. Angekuwa magumu sana.
Okay. Okay. Na kwa sasa hivi pengine mara baada ya msaada huu kuisha, na wewe una familia ya watu wengi kiasi hicho, unadhani maisha yako yatakuwaje?
Narudi tena pale pale kwamba maisha yangu bado yatakuwa ya wasiwasi kwa sababu vyakula tegemezi itakuwa havipo, kwa sababu tulizoea kwa wakati huu mavuno ya mahindi tumevuna, lakini baadaye mwezi wa 6 ilikuwa tunatoa mpunga. Kwa hiyo maisha yangekuwa ya kawaida, lakini kwa sasa hivi kweli maisha yatakuwa ya kubahatisha.
Okay. Watu mbalimbali, wadau na serikali pengine na kutizama kwa sasa, una chochote cha kuweza kuomba hasa kwenye swala zima la chakula kwa kipindi hiki?
Swala la chakula kuomba kupitia kwa wadau mbalimbali ni muhimu kwa sababu chakula hatuna, na kwa kiasi hiki ambacho tumepata basi tutakuwa hata mwezi mmoja haiwezi kufika kulingana na familia tuliyokuwa nazo. Hapo baadaye bado matatizo ya chakula yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo kwa wao wanaonisikia kwa wakati huu, basi ni bora basi changamoto wadau wajitume, waone kwamba tatizo bado tunalo, Hasa hususan chakula, basi watupe chakula, tusaidie chakula.
Kwa wale ambao wazee ambao wamefanikisha pengine kuoa wanawake wawili hadi watatu na mazingira ni kama hivi, mzee, unazungumziaje hali inakuwaje?
Hali bado ya wasiwasi kwa sababu watu wana familia pana kuliko mimi ninayeongea. Kuna mtu ana wake 2, 3 mpaka 4 kwenye kijiji hiki wapo. Lakini wana familia kubwa ya watoto mpaka 10, 12. Kwa hiyo na wao bado wapo kwenye changamoto kubwa ya mambo haya.
Okay. Na mtazamaji wa Faida Online TV, bado tunaendelea kupita katika mitaa mbalimbali ya kijiji hiki cha Kivava, na baadhi ya nyumba zimekuwa zikibomoka sasa hivi mara baada ya mafuriko kuondoka, na hii ni kutokana na unyevunyevu ambao umeachwa katika ardhi ya kijiji hiki, na hii ni moja kati ya nyumba ambazo imebomoka juzi kwa mkia jana usiku majira saa 8 hivi, na tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mama mwenyewe, tuambie ilikuwaje pengine.
Naitwa Aisha Fai wa Kivava.
Maisha fai, tuambie nyumba ilibomokaje?
Imebomoka, nimelala nikasikia ina nani inajipiga.
Pengine kuna athari gani imetokea?
Athari sidangani kusema ina nani imeathiri.
Hakuna aliyeumia? Vyombo pengine?
Vyombo kuna baadhi vimevunjika, vingine havijavunjika.
Mtazamaji wa Faida Online TV, saa hii tumefika kwenye kitongoji hiki cha Kivukoni na tunakutana na mwenyekiti wa kitongoji hiki atuambie pengine kwa namna gani wananchi wake wameathirika kutokana na uwepo wa mafuriko. Habari za sasa?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu Abdalla Ntabaraka.
Tuambie mwenyekiti, hali ipoje pengine ya wananchi wako wa kitongoji?
Hali sio mzuri sana. Mimi katika kitongoji changu au katika kijiji cha Kivava ni mafuriko yameingia sana, ni hali sio mzuri sana katika mazingira.
Ndio. Okay. Tumeona serikali imetoa msaada kwa wananchi mbalimbali hapa Kivava. Imewasaidia kiasi gani?
Msaada tunashukuru umetoa msaada, lakini hata kama umetolewa ule msaada tunashukuru, lakini hali inaendelea kuwa sio mzuri. Katika ule msaada tunashukuru, na hali sio mzuri sana.
Umewavusha kiasi gani kwa msaada?
Tumetuvusha kidogo, lakini katika mazingira yapo tu hali sio mzuri.
Hali ya mashamba ipoje?
Hali ya mashamba na yao sio mazuri sana.
Kama mwenyekiti, unawaambiaje wananchi wako juu ya kuendelea kushughulika na mashamba aliyopo, pengine hata kupanda zile mbegu, tunasema kupanda kunde, pengine mazao ya muda mfupi?
Tupo na wananchi wangu kama kijiji cha Kivava, tunaendelea kwa msimamo sasa hivi wa kupata maeneo ya makazi, na baadaye tutaendelea na mambo mengine tena ya kutafuta uchumi kama kuhusu habari ya chakula. Na kuna mazao muda mfupi tunaendelea sasa hivi kuyapanda kama mahindi, kunde na kadhalika vitu vingine.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tumetoka kuzungumza na mwenyekiti wa kitongoji hiki na akielezea hasa kuhusiana na swala zima la namna gani wananchi wake wameathirika na nini ambacho wanakifanya kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale ambao nyumba zao zimebomoka moja kwa moja, lakini pia ameshauri kwa wale ambao pengine wako hapa waweze kupanda mazao ya muda mfupi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika kipindi hiki kigumu. Pia ameiomba serikali ikiwezekana waendelee kutoa msaada kwa wananchi hawa ili waweze kuishi kwa kipindi hiki kigumu. Kutoka hapa kwenye kijiji hiki cha Kivava kinachopatikana kwenye kata ya Mahurunga, wilaya na mkoa wa Mtwara, sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.